Namna gani giza na namna gani nuru linaweza likatenda kazi ndani ya moyo wa mtu, iwe anaamini katika Yesu Kristo au haamini katika Yesu Kristo. Tunaona muda wote tunapokuwa tunasikia au tunasoma au tunaitafakari neno la Mungu, Roho wa Mungu ana introduce, Roho wa Mungu anafunua upendo wa Mungu ndani yetu pale tunapokuwa tunasoma na kumtafakari ile kweli ya neno la Mungu. Upendo wa Mungu unafunuliwa ndani ya mioyo yetu, si ndio? Tunazijua ahadi za Mungu zinafunuliwa, zinakuwa ni hakika kwenye maisha yetu tunapozijua na kuzikiri. Yale maisha ya Kristo yanatufanya sisi kuwa na utambulisho kamili, sisi ni nani. Tunaanza kujiona kupitia kweli ya Kristo, kwa sababu neno la Mungu limefunuliwa ndani yetu. Tunaanza kujiona kwamba sisi hatuna tena hatia, ile haki ya Mungu inafunuliwa ndani ya mioyo yetu. Ni kwa sababu tu tumesikia, tumeitafakari na tunaisoma kweli ya Mungu. Kwa hiyo kweli ya Mungu au neno la Mungu muda mwingine linatupa sisi tahadhari, linatuonya, linaturekebisha kwa kuwa linazungumza kweli kwenye maisha yetu. Neno la Mungu au kweli ya Mungu inatupa amani, inatuweka huru pale ambapo tunajihisi tumekandamizwa, tunajihisi tumeshikiliwa sehemu moja. Ile kweli ya Mungu inapofunuliwa ndani yetu inatuweka huru. Anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32, Yesu Kristo anawaambia Wayahudi, anawaambia enyi Wayahudi, mtaijua kweli, nayo kweli itafanyaje? Itawaweka huru. Kweli ya Mungu ikifunuliwa, kile ambacho kinachomtesa na kumkandamiza mtu kwa muda mrefu, anapokuwa amefunuliwa kweli ya Mungu, Mungu amefanya nini, Kristo amefanya nini kwa habari ya kile kinachomtesa, anapokuwa anajua, anapata ufahamu, anakuwa huru dhidi ya ule uharibifu. Hosea sura ya 4, andika Hosea sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu, Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kufanyaje? Kwa kukosa maarifa. Hatuangamii kwa sababu hatuombi, hapana. Tunaomba. Hatuangamii kwa sababu hatuamini, tunaamini. Lakini tunapoomba au tunapomwamini Yesu Kristo, kusipokuwa na backup ya maarifa au ufahamu wa Mungu, shetani anaweza akatuonea asubuhi kweupe kabisa. Nisikize vizuri. Yohana 17 mstari 17 anasema uwatakase, Yesu anasema uwatakase na ile kweli, neno lako ndio nini? Ndiye kweli. Njia pekee ya kututakasa mioyo yetu au akili zetu ziache kuwaza yale ambayo tuliolelewa nayo, tuliotazamishwa katika jamii yenye asili ya tamaduni ambayo hayana uhalisia wetu sisi katika Mungu, katika Kristo. Yale yaliyo maovu, yale yaliyo na giza, yaliyo potofu, njia pekee ya kutakasa, ya kuyasafisha ni kupitia kweli ya neno la nani? Ya neno la Mungu. Sisi uhalisia wetu tunauona au tunajiona kupitia neno la Mungu kama ni sehemu ya kioo. Sisi ni nani katika Kristo Yesu? Kwa hiyo hatupo tena chini ya sheria ya Musa. Amesoma mtumishi wa Mungu na Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa 15 kuanzia mstari wa 14 pale. Anasema mpaka hivi leo sheria ya Musa inaposomwa, inapofuata utaji au pazia, inafunika mioyo ya watu. Inafunika mioyo ya watu, watu wanaacha kumuona Kristo, wanaacha kuiona rehema, wanaacha kuziona fadhili na rehema na neema ya Mungu. Wanaanza kutumia jitihada zao katika kutafuta haki na sio kuona haki iliyoletwa na rehema na msamaha ya Yesu Kristo. Mpaka hivi leo kanisa lolote lile au mtumishi yote yule anaoendesha watu na kuwasimamia chini ya sheria Torati za Musa, watu hao walioko mbele yake hawawezi kumwona Kristo Yesu hata siku moja. Biblia inasema kwenye Yohana sura ya kwanza, andika Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 na 18, anasema sheria ililetwa kwa mkono wa nani? Wa Musa, kupitia malaika aliyemletea zile sheria. Lakini Lakini kweli na neema imeletwa kupitia mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kumjua Mungu, tabia yake na sura halisi ya Mungu hatuwezi kuiona kupitia sheria, Torati ya Musa. Tunaiona kupitia kweli na neema ya Yesu Kristo inayofunuliwa. Sheria ya Musa ikifuatwa, ikisomwa, hata hivi leo tupo kanisani tunaenda kwa lugha mpya, pazia, utaji unafunika mioyo yetu, hatuioni tena ile neema. Tunaanza kutumia jitihada zetu na nguvu zetu kujihesabia haki, wakati yuko Kristo Yesu alituhesabia haki tayari. Wakati Yesu Kristo anautoa uhai wake kwenye Mathayo sura 27 mstari wa 51, tunaona ile pazia la hekalu kule Yerusalemu ilipasuka kati kwa kati, likaachanishwa. Hekalu la Yerusalemu lilikuwa ni kwa ajili ya ndani ya pazia, kuhani mkuu anaingia ndani ya pazia kwa ajili ya kuomba rehema na masamaha kwa ajili ya nafsi za watu. Kwa alipopasuka ilimaanisha hivi, Mungu aliondoa kile kiambaza, ule ukuta, kwamba sio tena kuhani ndio atakayekuwa katikati ya watu na Mungu. Hapana, sio mtume wala sio nabii, sio mwinjilisti wala mchungaji wala mwalimu atakayekuwa katikati ya watu na Mungu, bali kila atakayemwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo akafanya kuwa ni kuhani mkuu. Yoyote atakayemwamini amefanywa kuwa kuhani, ana access, ana njia ya kumkaribia Mungu, ya kumkaribia Baba. Tuko sawa sawa wapendwa? Kwa hiyo tunaposoma kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 16, anasema katika agano hili la Kristo Yesu, achana ile agano la zamani, agano la sheria, agano la Torati. Katika agano hili la Yesu Kristo baada ya kufufuka, anasema Roho wa Mungu anasema nitaziandika sheria zangu ndani ya mioyo ya watu, yaani wale watakaoniamini. Anasema nitaziandika katika nia, katika akili zao. Ni sheria za Roho, sio sheria zilizokuwa zinasomwa kwa wana wa Israeli zilizoandikwa katika mabango ya mawe. Sheria hizi zinaandikwa ndani ya mioyo ya watu. Hatufanyi hili, tunafanya hili la kumpendeza Mungu, hatufanyi hili la kumchukiza Mungu. Sio kwa sababu Biblia imeandikwa, ni kwa sababu Kristo Yesu, neno la Kristo au kweli ya Mungu inatuambia ndani yetu tuepukane na uharibifu, tuepukane na uovu. Nisikize vizuri. Intention au lengo la Mungu ni kuleta imani. Watu wanapokuwa wanaisikia na kuamini kweli ya Mungu, imani ya Mungu, imani ya Kristo ambayo ni nuru, ambayo ni uzima, iweze kuumbika ndani ya mioyo ya watu. Ndiyo lengo au kusudi kubwa la Mungu. Yesu mwenyewe akasema kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 63, anasema maneno yangu haya yanazungumza ni nini? Ni roho, tena ni nini? Ni uzima. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, kila anayosikia neno la Kristo, neno la Mungu linapofunuliwa ndani yake, ni roho ya Mungu inakuwa inafanya kazi na ni uzima wa Mungu unakuwa unamuingia ndani yake. Lakini lengo au kusudi la shetani ibilisi ni kuleta sio imani, sio nuru, sio uzima. Lengo la shetani ibilisi anapokuwa anazungumza ni kuleta hofu, kukumbia hofu ndani ya moyo wako. Tunajua kwamba hofu ni kinyume cha nini? Ni opposite ya imani. Kwa hiyo ili shetani aweze kuondoa imani yako unaoamini katika Kristo Yesu alichokufanyia, atakuumbia hofu ndani yako. Ameandika kwenye Warumi sura ya 8, andika mstari wa 15, Warumi 8:15, anasema tukupokea roho ya utumwa, roho ya utumwa iletayo hofu. Tulipokea roho ya Kristo, roho wa Mungu anayelia Aba au Baba ndani yetu. Yoyote aliyoko kanisani mwenye roho wa Mungu lakini anaishi chini ya mazingira ya hofu, jua tayari kuna roho ya utumwa imekukandamiza, inakuletea mazingira ya hofu. Lakini yoyote aliye na roho wa Mungu ana hali ya uhuru. Roho wa Mungu, palipo na roho wa Mungu hapo pana nini? Pana uhuru. Makandamizo yenye hofu, yenye mashaka, yenye hali ya kujihesabia hatia ndani yetu ni makandamizo yanayoletwa na roho ya giza. Haijalishi tumeokoka au hatuna Mungu. Nisikize vizuri. Mtume Paulo anaandikia kanisa la Wakolosai, pia anazungumza na mimi na leo Na wewe leo, Wakolosai 2 kuanzia mstari wa 16 18, anasema tusichukuliwe na udanganyifu na maneno ya udanganyifu. Kwa nini Mtume Paulo anatoa angalizo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu? Anamaanisha upo udanganyifu unaoendelea katika mwili wa Kristo. Udanganyifu huu haujaanza jana, ulianza tokea kanisa la awali. Watu walikuwa wakidanganywa, wadanganyifu, walimu wa uongo na manabii wa uongo walikuwepo wakiwaambia watu habari, sio katika hekima ya Mungu, katika hekima zao wenyewe. Sio Mungu alichosema na kuifunua, sio kweli ya Mungu, bali katika hali ya hila na udanganyifu wa kibinadamu. Mtume Paulo anasema tuepushwe na udanganyifu unaoendelea katika makanisa. Kwa maana Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14 anasema shetani hujigeuza na huja kama malaika wa nuru. Kumtambua mtakatifu ni neema, ni hekima, ni maarifa. Ndani ya mwili wa Kristo, ndani ya kanisa, kuna namna pia shetani anafanyaje? Anaweza akaja kama malaika wa nuru, lakini sio Mungu, sio nuru. Tunahitaji kipawa au karama ya kupambanua roho, kujua ni roho gani yatokana na Mungu na roho gani yatokana na giza. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema ya kupambanua. Macho ya rohoni sio kwa ajili ya manabii. Kuona mambo rohoni na kusikia rohoni ni kwa kila anayeamini katika Yesu Kristo. Lazima uone, lazima ujue mambo katika namna ya roho. Tuko katika zama za mwisho. Tunaishi katika zama za mwisho. Ni zama za kujiandaa kwa ajili ya unyakuo wa Yesu Kristo. Tunapaswa kuwa macho, maana maandiko yalishaandikwa, watatokea wadanganyifu wengi. Ni wale watakaoendelea kuamini katika kweli ya Kristo na kusimama sawa sawa na neno au kweli ya Mungu, ndio watakaoona uzima wa milele. Wanasema kuna Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11, tusiache kuzijua fikra, tusiache kuzijua hila za shetani ibilisi. Inamaanisha kuna namna shetani ana operate, kuna namna shetani anatenda kazi. Shetani sauti yake inazungumza hata na watakatifu, inazungumza hata na wapakwa mafuta. Usipoweza kutofautisha sauti hii ni ya shetani ibilisi na sauti hii ni ya Mungu na sauti hii ni akili yangu, shetani aweza kutudanganya mchana kweupe.